Vipi Tanzania, mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, ni matumaini yangu mzima wa afya njema. Karibu sana sana. Leo ni siku ya Jumamosi ya Disemba 28 mwaka 2019. Tunaelekea mwishoni kabisa mwa mwaka huu 2019. Ni matumaini yangu mzima na weekend yako nje imeanza vizuri kabisa. Nakaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti kama inavyokuwa kila asubuhi, huwa tunaangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyumba za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Jumamosi ya leo gazeti la Daily News na kuletea habari kubwa inayosema serikali yaongeza muda wa kusajili laini za simu kwa alama za vidole. Ni neema hiyo ambayo imetolewa na Rais Magufuli. Lakini pia Japan watoa msaada wa shilingi bilioni 4.2 kwa ajili ya kufufua shirika la uvuvi Tanzania. Pia ni habari nyingine njema hiyo, utaisoma kwenye gazeti hili la Daily News. Nyingine ni ukarabati bandari ya Mbamba Bay kuboresha uchumi mkoani Ruvuma, na polisi Dodoma yaeleza sababu kifo cha mmiliki shule za Zamzam. Ni baadhi ya habari ambazo zimetokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News Jumamosi ya leo. Kwenye michezo na burudani, Yanga yaipa kichapo Prisons, ni kwenye mechi yake iliyo fanyika jana. Lakini pia kocha wa Azam asema uchovu umewasababishia kupoteza mechi yao. Ni nyingine pia hiyo ya michezo. Simba kuivaa KMC leo, na maveterani wa Simba na Yanga wapimana nguvu Krismasi. Ni habari nyingine pia hiyo ya michezo ambayo utaipata kwenye gazeti hili la Daily News la leo. Kwa upande wa HabariLeo, gwiji la habari linakuletea habari kubwa inayosema kamera kali zatumika kukwepa polisi. Ni kwa namna gani tutapata undani wake humu. Lakini pia JPM ashusha presha ya mamilioni. Ni nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili kuhusiana na muda ulioongezwa kusajili laini za simu kwa alama za vidole. Lakini pia Japan ya mwaga mamilioni kufufua Tafico, ni nyingine pia hiyo. Na binti wa Raila Odinga apona upofu baada ya miaka 2. Ni mkasa mwingine pia unaweza ukausoma kama utapata nakala ya HabariLeo ya leo. Lakini pia kwenye michezo na burudani, Prisons si lolote kwa Yanga. Nyingine ikiwa ni Simba yageuzia dozi kwa KMC. Nyingine ni Azam hasira zote kwa polisi Tanzania, na wanawake kuonyeshana kazi kwenye ligi kuu. Pia nyingine hiyo ya michezo ambayo imetokea kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo. Ukipata nakala ya magazeti haya Daily News na HabariLeo, utasoma si habari hizi tu ambazo nimekusomea hapa, lakini na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Tunaendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital, matokeo mbalimbali yanayotokea ndani pamoja na nje ya nchi. Lakini sasa tunapoelekea mwisho wa mwaka huu 2019, tunakuletea tathmini mbalimbali ya matukio na mambo mengine mengi ambayo yamejiri kwa mwaka huu 2019 ya ndani pamoja na nje ya nchi. Cha kufanya ni kusubscribe kwenye channel hiyo, lakini pia endelea kutembelea tovuti zetu za HabariLeo, Daily News na Sport Leo, na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Weekend njema kwako.